Wala yasihu safaru lqalbi, na wala haiswihi na wala haikubaliki safari ya moyo wa mwanadamu illa bisuhbati lkitabi wassunnati, isipokuwa safari hiyo ya moyo mwanadamu anatakiwa afanye urafiki na vitu viwili. Kitu cha kwanza afanye urafiki na kitabu cha Allah ambayo ni Qur'an. Kitu cha pili afanye urafiki na sunna ambao ni mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa unataka kwenda kwa Allah ukiwa salama, ikiwa unataka kwenda kwa Allah ikiwa umefaulu kwenye safari yako hii ya kumwelekea Allah na kumtafuta Allah, lazima ufanye urafiki na hivyo vitu viwili, Al-Qur'anu wa Sunna. Lazima uwe utashikamana na kitabu cha Allah na ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Rafiki yako anapokuwa ni Qur'an, rafiki yako anapokuwa ni ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna jambo ambalo utalifanya katika ulimwengu huu, lazima itakuwa unataka kujua, je, hili jambo ambalo nataka kulifanya, madha qala Allah, madha qala ar-rasul. Lazima utakapoangalia ukaona hili jambo sio sahihi, kwa kupitia Qur'an na kwa kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lile jambo utakwenda kuliacha. Maana yake hawa ndiyo marafiki ambao watakuongoza katika safari yako ya kumtafuta Allah jalla fi'ala. Qala al-Imamu Malik rahimahullah, amesema Imamu Malik, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, as-sunnatu safinatu Nuhin, hii sunna au mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mfano wake ni kama lile jahazi la Mtume Nuhu alayhi salam. Man rakibaha naja, yule ambaye atalipanda hilo jahazi akaingia ndani yake amefaulu. Wa man takhallafa anha ghariqa, na yule ambaye atakataa kulipanda jahazi hilo afahamu ya kwamba ameangamia katika ulimwengu huu. Nini maana yake? Maana yake ya kwamba yule ambaye ataamua kusimama na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ataamua kusimama na mwenendo na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakuwa amefaulu katika maisha yake. Lakini yule ambaye ataamua kujitenga na sunna na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi afahamu huyo moja kwa moja ameangamia katika hii dunia. Maneno haya nenda kwenye kitabu Dhammul Kalami Lilharawi, kitabu nambari 4 ukurasa 124.